Ndugu zangu wa vyombo vya habari, utulivu huu tunaouona, ndugu wananchi wenzangu wa Mbeya mjini, utulivu tunaouona ni kwa sababu waandishi wa habari walipeleka habari sahihi kwa wananchi. Waliwapelekea habari ya wingi wa watu kwenye mikutano yetu, kwamba watu wametuelewa. Waliwapelekea watu taarifa kwamba hapa Mbeya mjini safari hii CCM inashika kasi. Isingekuwa hivyo, huenda fujo zingekuwa nyingi kama si waandishi wa habari waliopeleka ujumbe sahihi. Watu walijua wao wakitokeza, sisi tutatokeza wengi zaidi. Kwa hiyo, kwa niaba yenu wana CCM wenzangu, kwa niaba yenu wananchi wa Mbeya mjini, niwashukuru sana vyombo vya habari kwa kazi kubwa mlioifanya hapa Mbeya mjini. Ujumbe mlioupeleka kwa wana Mbeya mjini, kwa Watanzania, lakini kwa dunia nzima. Ndio maana hakuna mahali utasikia watu wanalalamika, wamekubaliana na hali halisi, kwa sababu waliona kupitia vyombo vya habari. Asanteni sana sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Na watu wengine hawafahamu, kwa sababu kwa kawaida waandishi wa habari wakienda kazini hulipwa, lakini hawa walifanya kazi kubwa ya kujitolea wao wenyewe. Hakuna mtu angekuwa na fedha za kuwalipa waandishi wa habari kwa kipindi chote cha kampeni, lakini wao wamezunguka na sisi, wakati mwingine wametumia vyombo vya usafiri. Tunawashukuru sana sana kwa kazi mlioifanya waandishi wa habari. Hapa kila kiongozi angepata fursa ya kusema, angesema hayo. Hakuna namna ujumbe wetu ungefika kwa wananchi isipokuwa kupitia ninyi, kwa sababu si kila mwananchi anapata fursa ya kuja kwenye mikutano yetu. Lakini kwa kazi kubwa mlioifanya, muamini kiongozi yote angesimama hapa angewashukuru kwa namna mmefanya kazi pamoja nasi vizuri. Asanteni sana.